Mtazamaji wa TBC Digital, karibu tena katika kipindi chetu cha Jukwaa la Chamwino, kipindi cha uchambuzi. Huwa tunaangazia masuala mbalimbali muhimu ya taifa letu, na leo tunakwenda kuangazia ni namna gani Rais Samia Suluhu Hassan ameiwezesha Tanzania kuwa kinara, kuwa mahiri katika sekta ya afya katika nchi za Afrika Mashariki, lakini pia Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika. Mchambuzi wetu Lugenzi Kabale ambaye ni mchambuzi wa kila siku mahiri sana, na mimi ninayekuongozea kipindi hiki ni Adrina Mariki. Lugenzi, hebu tuwaeleze wananchi ni namna gani ambavyo Rais Samia Suluhu Hassan ameiheshimisha sekta ya afya, kwa sababu kwa hivi sasa tunaweza tukajiweka katika nafasi ya kwamba sisi tu ni mahiri, si tu tunaenda bali ni mahiri sasa wa sekta hii, katika sekta hii ya afya.
Asante sana Adrina. Kwanza umetumia neno zuri sana kusema kwamba ni kwa namna gani ambavyo tuzungumze na watazamaji wa TBC Digital nafasi ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan katika kuiwezesha Tanzania kufikia kiwango sasa cha kuwa kituo mahiri kwa huduma za utabibu, kwa maana ya kwamba kwa Kiingereza wanasema medical services hub, yaani kwamba ni kivutio kwamba kila mtu anataka kuja hapa kupata tiba, kiasi ambacho sasa taifa letu limeshaingia kwenye utalii wa tiba, kama ambavyo zamani Watanzania wengi walikuwa wanakwenda India kwa ajili ya tiba. Sasa hivi hizo safari zimekwisha, kwa sababu kile ambacho kilikuwa kinapatikana India karibu chote kinapatikana hapa nchini.
Tanzania.
Sasa kwa kweli Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ana ile akili tunduizu ambayo sasa inampa maono. Amekuwa na maono kwenye sekta ya afya. Kama taifa tufanyeje? Kwanza kuwahudumia watu wetu, lakini pili kuwaleta wengine Waafrika wenzetu ambao yawezekana huko kwao mazingira sio mazuri sana kupata huduma kama hizo.
Inakisiwa kuwa Wakomoro wapatao 12,000 walipata huduma za afya nchini Tanzania kwa kipindi cha mwaka 24-25. Hii ni sekta ya kuiangalia na kuifanyia kazi kwa pamoja kwa karibu zaidi.
Sasa lazima uwe na maono na dhima. Hili Mheshimiwa Rais Mungu amemjalia. Lakini jambo la pili, kuna kitu Waingereza wanaita political will. Yaani unaweza ukawa na vyote lakini huna utashi wa kisiasa.
Utayari au tunaita utayari.
Huna utayari. Huna utayari wa kisiasa. Kwa hiyo kuwa na vile vitu sio tija. Lakini Mheshimiwa Rais ana utashi wa kisiasa kuona kwamba nchi yetu na Watanzania wanakuwa kwenye kiwango bora cha kupata huduma za utabibu. Lakini la tatu, tusisahau kwamba serikali ni ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo na Chama cha Mapinduzi kilipokwenda kwa wananchi kwenye uchaguzi wa mwisho kilikwenda kuuza ilani, kilinadi sera.
Kilinadi sera yake,
Sasa kwenye lile eneo la afya kulikuwa na ahadi ya Chama cha Mapinduzi, tutafanya hivi katika sekta ya afya. Mojawapo ilikuwa ni kukuza kwa kiasi kikubwa ubora wa huduma za afya hapa nchini, ili mosi, yale magonjwa ambayo Watanzania walikuwa wanalazimika kwenda nje ya nchi wasiende tena, watibiwe hapa.
watibiwe hapa hapa nchini.
Lakini pia tuweze kuvuta sasa wateja wengine wakuja hapa, ili vifaa tutakavyonunua ambavyo ni ghali viweze kutumika kwa manufaa zaidi na kuingizia nchi fedha za kigeni ambazo tunazihitaji sana katika maisha yetu. Sasa nini ambacho kama nchi kimetufanya tufike sasa nchi yetu kuwa kituo mahiri katika huduma ya afya? La kwanza, mpaka sasa tunavyozungumza, tuna wataalamu bingwa, vifaa na hospitali za kutosha za kutoa tiba ya kiwango cha ubingwa juu ya upasuaji ya mfumo wa mkojo. Hilo kama taifa tumemaliza. Vifaa vipo, mabingwa wapo.
Wapo.
Hii huduma inapatikana hapa nchini. La pili ambalo limefanyika kuweza sasa Tanzania kuwa kituo mahiri cha kutoa huduma za afya ni swala la tatizo la uzazi kwa wanaume.
Wanaume.
Mara ya mwisho kusikia tatizo lilikuwa lini?
Huwa tunazoea uzazi kwa wanawake tu, ndio.
Wanawake. Lakini hapa tatizo la uzazi kwa wanaume.
Wanaume.
Lakini jambo jingine ni kwamba sasa hivi dunia inahamia kwenye matumizi ya akili unde. Waingereza wasema artificial intelligence. Sasa AI.
AI.
Sasa hii AI kwenye sekta ya afya pia inatumika. Sasa kama taifa tayari tuko hatua za mwisho au tumekwisha ingia katika kutumia AI Katika upasuaji, katika huduma za afya. Kwa hakika Mungu atupe nini kama tayari AI na unajua nguvu ya AI, yaani ukibonyeza tu hivi inakupa kila kitu pale kwamba fanya hivi, fanya hivi, tayari kama nchi tumekwisha fika huko.
Ni kubwa, ndio dunia ya sasa.
Lakini jambo jingine ambalo kama nchi sasa hii huduma inapatikana ni matibabu ya damu pamoja na kupandikiza uloto kwenye mifupa. Kuna watu inafika mahala uloto ile ambayo inapatikana bone marrow kwa lugha ya Kiingereza.
Wanaita bone marrow kwa Kiingereza, ndio.
Sasa mtu anaumwa mifupa, lakini kumbe mle kwenye bone marrow zimekufa au zimekauka au zimefanya hivi.
Lakini pia inatumika katika matibabu ya ule ugonjwa wanaita sickle cell, selimundu.
Sickle cell. Selimundu pia.
Ndio.
Na hii inafanyika Benjamin Mkapa pale. Ni mabingwa kabisa ile eneo, na wanatoa hizo huduma za kibingwa na kila kitu kinakwenda vizuri.
Ndio.
Kwa hakika mkurugenzi mtendaji wa hospitali ile Profesa Abel Makubi na wataalamu wake wanafanya vitu ambavyo unaweza ukasema labda ama vinapatikana India au vinapatikana katika nchi za Ulaya, kumbe inapatikana Tanzania.
Na kama ukikumbuka Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan alienda kutembelea wodi ya watoto waliokuwa wakipandikizwa huo uloto.
Sawa kabisa, Benjamin Mkapa pale.
Benjamin Mkapa, ndio.
Ndio. Kwa hiyo alitaka kuithibitishia dunia na Watanzania kwamba tunafanya, tunaweza, na watoto hawa hapa na hospitali ni hii, na nimekwenda kuitembelea kushuhudia namna ambavyo serikali yetu imeweza kuifikisha nchi yetu hapo.
Tunaweza, tunafanya.
Lakini kubwa zaidi ambalo Mheshimiwa Waziri wa Afya Jenista Mhagama amelisema wakati akizungumzia haya mafanikio ya sekta ya afya katika mkutano wa waganga wakuu wa mikoa pamoja na halmashauri ambao walikutana hapa Dodoma. Kubwa jingine ambalo limejitokeza ni tiba ya figo hapa Dodoma katika hospitali ya Benjamin Mkapa.
Tutakuwa na kituo cha umahiri kwa ajili ya upandikizaji figo pamoja na mafunzo na research. Hiki tunashirikiana na wenzetu wa University of Dodoma, na hiki tumepata pia funding kupitia marafiki zetu wa Japan Tokushukai, na chenyewe kinategemewa kujengwa hivi karibuni. Kitasaidia sasa kupanua kitengo cha figo kiwe kikubwa, sio kwa ajili ya Tanzania tu, ni kwa eneo la Sub-Saharan Africa. Tutakuwa tunatoa mafunzo lakini pia kufanya research na kutibu.
Ni Tanzania tu ndio tutakwenda kuwa na kituo hicho cha umahiri cha kuweza kupandikiza figo cha kisasa.
Kituo cha namna hiyo.
Lakini si hilo tu, UDOM pale sasa wanakwenda kusoma wataalamu wabobezi wa kutoa huduma za figo, watakuwa wanasomea pale katika chuo kikuu cha UDOM.
Sawa sawa.
Practice zao wanafanya pale Benjamin Mkapa. Kwa hiyo mtu anapomaliza anatambulika kwamba akasomea chuo kikuu cha Dodoma na ni bingwa katika sekta ya figo.
Cha Dodoma.
Lakini jingine kubwa kabisa ni kwamba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imeweza kununua kifaa kimoja kinaitwa PET, yani kwa maana ya kwamba mashine inayoweza kusoma msambao wa saratani katika mwili wa mgonjwa.
Ndio.
Yani kile kipimo ukipewa, ile mashine inawaonyesha wataalamu kwamba ni wapi ambapo saratani ipo na inasambaa kwa kiasi gani.
Imesambaa, imefika mpaka wapi?
Sasa kwa kiasi gani. Sasa hiyo inawasaidia kwa sababu kwanza wanaona, Waingereza wanasema in real time. Yaani wewe umelala pale mgonjwa, unapumua, wao wanaangalia kabisa seli zako zilivyo. Mashine ya PET ya bilioni 18. Usisahau sasa hivi serikali kwa kutumia PPPP, Private Public Partnership, kupitia kituo cha PPP Tanzania ambacho kinaongozwa na David Kafulila, kuna huduma mbili za afya kubwa ziko njiani kuingia hapa nchini.
Private partnership.
Pale kwenye hospitali ya Mloganzila panajengwa hospitali ya kisasa ya magonjwa ya saratani ili tusiitegemee sana hospitali ya Ocean Road.
Road.
Sasa hii hospitali ya kisasa ya kushughulika na saratani pale Mloganzila inaenda kujengwa kwa ushirikiano kati ya sekta binafsi na sekta ya umma, na inakwenda kuwa na mashine za kisasa na tiba za kisasa za kibingwa kiasi ambacho mtu hatohitaji tena kwenda India.
Na sekta ya umma. Nje.
Lakini eneo jingine ambalo Tanzania sasa na qualify kusema kwamba ni kituo mahiri cha huduma za tiba ni ujenzi ambao unaendelea sasa hivi wa hospitali ya kisasa inayohusika na tiba ya uti wa mgongo.
Mgongo.
Zamani ilikuwa au mpaka sasa ikitokea shida, mtu ana shida ya uti wa mgongo analazwa kwenye ndege vile India. Sasa story imeisha, sababu ya dhima ya Mheshimiwa Rais Dr.
Unapaishwa.
Samia Suluhu Hassan kuona kwamba kwa hakika tunaenda kuwa Kituo cha umahiri wa tiba. Lakini tuangalie tiba ya moyo pale kituo cha tiba ya moyo cha Jakaya Kikwete, napo pale mpaka sasa tunapozungumza kuna mashine za kisasa, latest technology, na kituo kile kimekwenda mpaka Komoro kwenda kutibu watu, lakini wananchi wa Komoro wamekuja hapa na nchi nyingine wanakuja kufata tiba ya kibingwa ya moyo kutoka pale Jakaya Kikwete Heart Institute. Lakini jambo jingine ambalo ni muhimu watazamaji wakalifahamu ni kwamba kupitia uboreshaji wa sekta ya afya, kwa mfano Bugando Medical Center, pale ile hospitali ya Bugando wanaihamisha, yani ile Bugando itabaki kama ilivyo, lakini wamenunua eneo kubwa sana huku kama unakwenda Busisi kwa ajili ya kujenga mji mpya kabisa ambao utakuwa na hospitali ya kisasa. Yani unaweza ukasema labda kama kituo cha utalii cha watu wa tiba. Ukiingia pale umeingia huduma zote, maduka, hoteli za kulala na kila kitu, na unapata na tiba.
Tunaweza tukasema ni kijiji cha tiba.
Kijiji cha tiba ambacho kinajengwa na Bugando Medical Center kule katika jiji la Mwanza. Lakini nimalizie tu kwa kusema kwamba licha ya kwamba sasa Tanzania ni kituo mahiri cha kutoa tiba, tusisahau maono ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ni kuona Watanzania afya zao zinaangaliwa na maisha yao yanaokolewa. Hivi tunavyozungumza, kila kituo cha afya kinapojengwa, kila hospitali ya wilaya inapojengwa, kila hospitali ya mkoa inapojengwa, sasa hivi imekuwa ni lazima wanaweka kitu kinaitwa sehemu ya huduma za dharura, Emergency department.
Emergency Sasa basi, hebu tuambie hayo yote unayoyaeleza yana manufaa gani kwa taifa la Tanzania, ili mwananchi afahamu manufaa ya haya yote ambayo tunayazungumza katika picha halisi.
Anaweza akakwambia kwa uhakika kabisa kazi ambayo imefanyika ndani ya serikali ya awamu ya sita katika kupambana na maradhi inaweza ikawa imetupeleka yawezekana kwenye 90 kwenda mbele katika kukabiliana na hili tatizo la maradhi. Haya ni mapinduzi makubwa kwenye sekta ya afya, kama ambavyo tumepata mapinduzi kwenye ushirika, kama ambavyo tumepata mapinduzi kwenye kilimo, kama ambavyo tumepata mapinduzi kwenye sekta ya elimu. Sasa hivi watoto wa kike wana shule ya kisasa kila mkoa. Kwa hiyo nachoweza kusema Adrina, Mungu ameijalia Tanzania, ameipa neema kwa kila hali. Neema yake moja kubwa ni kwamba ametupatia viongozi wenye maono, viongozi wenye akili tunduizu, lakini viongozi ambao wana maslahi ya nchi na maslahi ya Watanzania.
Asante sana Kabale, mchambuzi wetu. Mtazamaji, na hapa tunafikia mwisho wa kipindi chetu ambacho tumeona ni namna gani Rais Samia Suluhu Hassan ameiwezesha Tanzania kuwa ni kituo mahiri katika sekta ya afya, kituo mahiri cha tiba katika nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki, lakini Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika. Asante sana kwa wakati wako, na tunakusii uendelee kufuatilia vipindi vyetu vingine tena vya Jukwaa la Chamwino. Tutakuwa hapa tukikuchambulia mambo mbalimbali muhimu kwa taifa letu.